Naam, asante sana Joash Onsare. Ukiona hizi ni picha za moja kwa moja, ukiangalia kwamba ni maafisa polisi ambao sasa hivi wanang'ang'ana kuhakikisha kwamba wanatoa mawe ambayo yameweza kuwekwa hapa. Moto ulikuwa umewashwa mkubwa, wanazidi kuhakikisha kwamba wanazima moto huu ambao ulikuwa umezuia barabara kuu ya kutoka Kisii kuelekea eneo lile la Kisumu, hasa lilikuwa limeweza kufungwa na baadhi tu ya waandamanaji, hasa wakati huu wa leo. Tunaona kwamba maafisa polisi tu wanaendelea kufika katika eneo hili, wengine ambao wanapiga doria wakizunguka maduka. Ukiangalia kama kawaida, wachuuzi ambao kama kawaida huwa wapo hapa katika eneo hili pia vile vile leo, siku ya leo hawajaweza kuonekana, maduka yote yameweza kufungwa. Ukiangalia tu ni eneo ambalo magari pia vile vile yameshindwa kupita katika eneo hili. Maafisa polisi wapo katika eneo hili wanaendelea kushika doria ili kuhakikisha kwamba hasa wale ambao walikuwa wamewasha moto, moto huu unaweza kuzimwa. Ukiangalia kwamba maduka mbalimbali katika eneo hili hayajafunguliwa, wachuuzi hawajaweza wanahakikisha kwamba mji huu wa Kisii usalama umewekwa. Ukiangalia maeneo kama vile hospitali mbalimbali, maduka mbalimbali yanaweza kuhakikisha wameshikwa doria, ikilinganishwa kwamba maandamano yaliyopita baadhi ya duka kuukuu ziliweza kupata hasara, watu waliweza kuingilia baadhi ya hoteli, unaona kwamba watu waliweza kuingililia na kuharibu maandamano hayo. Kwa hivyo maafisa polisi hasa wakati huu wa leo wengi kutoka vituo mbalimbali, ukiangalia kama kile ni kituo cha Ramasha ambacho kipo hasa mpakani ule wa Kisii na kaunti jirani ya Narok, eneo la Kilgoris, wameweza kufika hasa katika mji wa Kisii kuhakikisha kwamba wanawasaidia wale wenzao ili kuhakikisha kwamba wameshika doria, na maafisa wengine wengi wapo katika mzunguko mkuu ule wa Capital hasa kuhakikisha kwamba wao pia wameshika doria. Kwa hivyo maafisa wa polisi wapo hapo wanazidi kungoja ile gari la kuzima moto liweze kutembea hasa katika eneo hili ili kuhakikisha kwamba moto huu umeweza kuzimwa ili usikue unafanya maafa mengine au wasio wanawasha. Lakini kumbuka kwamba katika pitapita zetu pia vile moto kama huu vile vile umeweza kuwa katika barabara ya zamani ile ya kuelekea Migori Kisii, pia vile vile moto umeweza kuwashwa eneo lile la daraja mbili ili kuhakikisha kwamba hakuna magari ambayo yanapita kuja mjini Kisii. Lakini maafisa kwa siku ya leo wanajaribu kutumia mbinu ile au njia ya mazungumzo kuzungumza na waandamanaji, lakini wao pia hawajui nani wanawasha moto hii, kwa sababu pindi tu wanapoondoka tu ndipo mioto inaonekana kuwa inawashwa. Kwa hivyo maafisa polisi wanajaribu kusubiria wenzao waje ili kuhakikishia kwamba wanauzima moto huu ambao umeweza kuwaka hapa. Lakini kukumbusha kwamba maandamano haya pia vile vile katika maeneo kama vile ya Keumbu, eneo la daraja moja, maeneo ya daraja mbili, eneo lile la Jogoo mjini Kisii, maeneo mbalimbali tunaona kwamba waandamanaji wapo. Hasa tulipo hapa ni eneo la Cathedral, tunaona kwamba waandamanaji pia wamegawanyika, wamekuja hapa licha ya maafisa polisi kuwa katika eneo lile la juu. Kwa hivyo maafisa polisi ambao walikuwa wameshika doria hapa wamekaa kaa, wameona kwamba wananchi wamejaa hapa, nazidi kuwafokea, swala ambalo limewafanya wao kuingia katika gari ili waweze kuondoka katika eneo hili. Lakini kufikia sasa hatujaona vituo za machozi vikitolewa. Na baada ya kuzungumza na baadhi ya watu ambao tumezungumza nao, wengi wanasema kwamba hisia zao wanahisi kwamba iwapo kama matakwa yao hayataweza kusikilizwa au kuafikianwa, wao hawatalegeza kamba, watakuwa wanaendelea tu na maandamano hayo hadi wakati matakwa yao yatasikizwa. Sina la ziada ila kuhakikisha kwamba nimerejesha usukani kwako studioni. Jina langu ni Kombo Alfayo.
Naam, shukran sana Kombo Alfayo ukitujia mubashara kutoka gatuzi nambari 045 kaunti ya Kisii kutupa matukio na vilevile matokeo ya yale yote ambayo yanazidi kuchipuka humu nchini kuhusiana na maandamano ya SabaSaba ama ukipenda ukumbusho wa SabaSaba. Ikumbuke kwamba ni miaka 35 baadaye tangu SabaSaba ya kwanza kufanyika humu nchini. Wale ambao walikuwepo wakati huo walikuwa wanatafuta uhuru wa kufanya uchaguzi kwa kutumia mfumo wa vyama vingi, na ni swala ambalo liliafikiwa na swala ambalo liliweza kupenyeza na kuingizwa kwenye katiba na kuruhusu uhuru huo kuendelea, na ni uhuru ambao upo hadi leo, uhuru wa vyama vingi. Na ni swala ambalo mtazamaji tunazidi kulizamia. Mambo yamebadilika miaka 35 iliyopita, mitindo na namna maandamano hayo yalikuwa yakifanyika basi ni tofauti sana, ikizingatiwa kwamba kizazi cha sasa cha Gen Z kime Chipuka na kuweza kuhitisha uongozi bora na tumeweza kuyaona. Peter, nilikuwa nimekukatiza ukizungumzia masuala ya uongozi kuhusiana na uongozi wa sasa, uongozi wa wakati huo, kwa sababu tumeona kwamba namna maandamano yalikuwa yakifanywa wakati huo ilikuwa tofauti na sasa. Je, tufanyeje ili kuweza kueleza, kwa sababu mambo yamebadilika, teknolojia ndio hiyo imefika na sauti zinapaswa zaidi kupitia kwa njia ya mitandao. Tufanye kipi ili sauti zisikike na mageuzi yapatikane katika kupata uongozi bora?
Ni sisi wenyewe tubadilike na tukubali kuna mabadiliko na mambo yalipo wakati huu sio kama yalipokuwa zamani.
Ndio.
Unajua kuna msimu, misimu ni tofauti, na kuna msimu ambao kuna wazo ambayo wazo lime